Kwema ndugu yangu.
Shukrani kabisa, tuko poa.
Bwana, hongereni.
Asante sana.
Yanga Friends Forever.
Pamoja tunaweza.
Bwana, shughuli yenu tunaona inaendelea. Zungumza na mashabiki wa Young Africans nje na Yanga Friends Forever ambao wanawatazama nyinyi leo mmekuja kuchangia damu hapa Muhimbili. Kubwa zaidi msukumo, nini ambacho kiliwasukuma mpaka kuja kuchangia hapa Dar es Salaam?
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutimiza hili jambo ambalo tumepanga muda mrefu. Lakini pia kikubwa ambacho kimetusukuma ni kutimiza adhma au kuenenda katika misingi ya klabu ya Yanga. Kwa sababu sisi kama mashabiki lazima tuwe pati ya klabu ambayo inafanya shughuli zake mbalimbali kurudisha kwa jamii. Ambapo kama wengi wanavyoshuhudia kwamba klabu ilikuwa ina mazoea au ina tabia ya kurudisha kwa jamii katika kila mechi, kuelekea katika kila mechi. Lakini kwa mfano msimu huu wa kuelekea wa msimu mpya ambao unaanza hivi karibuni, klabu pia imefanya vitu kama hivi hivi. Kwa hiyo sisi pia tumewiwa kuisupport klabu kwa namna yetu ya kuja kuchangia damu katika hospitali ya Muhimbili, kwa sababu katika hospitali kama hii unakuta kuna uhitaji mkubwa wa damu, ambapo watu wengi wanahitaji kuongezewa damu, kuna watu wenye uwezo au ambao wa kuafford kununua damu, lakini pia kuna makundi ya watu ambao hawana uwezo wa kuafford kununua damu. Kwa hiyo sisi uchangiaji wetu utaenda kukidhi katika yale magepo ambayo watu kama hao wanaweza wakasaidiwa kupitia damu yetu ambayo tunakuja kuchangia hapa, ambao ni mwendelezo wa mambo mazuri ambayo yanafanywa na klabu na viongozi wa klabu kwa jumla, ambapo na sisi wanachama tunaiga mambo mazuri ya klabu wanayofanya na sisi tunafanya kuisupport klabu moja kwa moja.
Nje ya Yanga Friends Forever, Young Africans ina matawi mengi sana, nadhani unayafahamu. Zungumza na hayo matawi ambayo wanaweza kufanya kama hiki ambacho mmekifanya nyinyi.
Kwanza kabisa kama tunavyojua kuna baadhi ya matawi yamefanya vitu tofauti tofauti kama kwenda kufanya usafi mahospitalini, kwenda kutoa msaada magerezani, kutembelea watoto yatima. Lakini pia na sisi tunawashauri ambao hawajafanya hivyo na ni matawi makubwa ya Yanga, tunawaomba na tunawasisitiza sana waige mambo mazuri ambayo klabu inayofanya, kurudisha kwa jamii sana sana. Kwa sababu tunaporudisha kwa jamii, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe msimu unapoenda kuanza anatubariki, na maana tunaanza msimu vizuri na tutakuja kumaliza vizuri, kwa sababu hiki tunachokifanya ni sadaka. Na kama mnavyojua ukishatoa sadaka na Mungu lazima akubariki always. Kwa lazima tunachokitimiza hapa na watu wengine tofauti tofauti, matawi mengine waweze kuiga na kufanya ambacho ni kikubwa hata zaidi ya hiki, kwa sababu tunajua kuna watu wana vitu vingi vya kufanya kama kutoa misaada mikubwa katika sehemu tofauti tofauti apart from hospitali au magerezani au kutembelea watoto yatima, lakini kuna sehemu nyingine zinahitaji misaada pia. Kwa hiyo tunashauri matawi mengine wafanye hivyo ili kwa ajili ya kukidhi na kuendeleza yale mambo mazuri ambayo klabu ikiwa ikianzisha.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea siku ya kilele cha wananchi tarehe 4.
Kwanza kabisa, kitu cha kwanza tunawasisitiza ambao hawajanunua kadi. Kadi ndio kitu cha kwanza. Kadi zile wanunue kadi, walipie tiketi ili siku ya tarehe 4 tukaujaze uwanja, kwa sababu ukisema unaenda kuangalia mpira kwenye TV afu hujanunua tiketi inakuwa unatukosea sisi kama wanayanga wenzao, lakini wanaikosea klabu. Kwa hiyo tunachowashauri cha kwanza kabisa, kila mwana Yanga anayejua ni mwana Yanga na ni mwanachama wa Young Africans anunue tiketi kwa ajili ya tarehe 4 tukaujaze uwanja. Lakini kwa ambaye anawaza labda anafikiria ataangalia kwenye TV, tunamshauri na tunamwasa aache, yani kauli mbiu tushatafuta kauli mbiu kwamba zima TV tukutane kwa Mkapa. Kwa masuala kuangalia kwenye TV kwenye banda umiza hatutaki saa hizi. Ni sote tuenda kuangalia mpira live kwa Mkapa. Kwa nani ambaye asiyependa kumuona Dube akicheza pale uwanjani? Nani asiyependa kumuona Baleke akienda kutupia vitu vyake pale uwanjani? Kuna usajili mwingi mzuri, Kuna Duke Abuya pale, na asiyependa kumuona akifanya mambo mazuri uwanjani. Lakini ukisema uangalie kwenye TV utakuwa hautendei haki club, kwa sababu club inafanya part yake ya kufanya usajili mzuri. Kwa na sisi wanachama wa Young Africans na mashabiki inabidi tufanye part yetu ya kwenda kulipia tiketi na kwenda kuingilia uwanjani. Wengi watasema labda viingilio ni vikubwa, basi kuna kiingilio cha shilingi 5,000, kuna shilingi 20,000, kuna shilingi 30,000, 50,000 VIP hizi ishaisha. Kwa nadhani hivi viingilio hivi ni rafiki kabisa kama hujaweza kwenda kwa afford na kulipia tiketi. Kama 30,000 mtu haiwezi, alipe 20,000. 20,000 kama haiwezi, basi kuna mzungu 5,000. Na 5,000 kama haiwezi, basi watakuwa na makusudi ya kutokwenda uwanjani. Lakini unless otherwise mambo ni mazuri, watu walipie kadi zao, tukutane uwanjani.
Tumalize na hili baada ya siku ya kilele cha wananchi, tutakwenda ngao ya jamii na mechi yenu ya kwanza dhidi ya mpinzani wenu Simba ambaye imejipanga kweli kweli.
Naam.
Bwana, vipi mtatoboa ngao mwaka huu inarudi?
Kiukweli ngao mwaka jana ilituponyoka kidogo tu. Lakini nadhani mwalimu aliona alipoteleza, benchi la ufundi limeona. Kwa mwaka huu ile kosa tu lililofanya ngao ikatuponyoka mkononi lisharekebishwa. Yaani kwa mwaka huu ni twenda kutimiza wajibu kwamba tumeenda kucheza ili tuchukue ngao yetu, lakini ngao tunayo tayari mpaka sasa. Hasa ambaye anataka kubisha, tukutane tarehe 8. Wanasema wamesajili kikosi kipana, lakini sisi tunawaambiaje? Sisi tuna kikosi bora zaidi. Inawezekana kikosi kipana lakini kisikusaidie.
Sisi tuna kikosi bora ambacho kitaenda kutupa matokeo mazuri kuanzia ngao ya jamii mpaka msimu mzima unaisha. Mwisho wa msimu inabidi tukutane pale Jangwani tukiwa tutapokea vikombe vyetu vitatu kabisa vizuri, ikiwa ni mashindano ya kimataifa, ikiwa ni mashindano ya ndani, mashindano ya FA. Timu imejidhatiti, klabu imejidhatiti kiujumla, benchi la ufundi ndio usiseme. Mipango iko sawa, nadhani kila siku watu wanaona mazoezi yanafanyika, mipango inakaa sawa. Mwisho wa siku sisi ni jukumu letu sisi kulipia kadi na tiketi zetu za kwamba watu wanalipia kadi tu, afu unakuta labda analipia tiketi, analipia kadi ya wanachama, analipia tiketi aende uwanjani. Inabidi ulipie kadi yako ya wanachama iwe iko active, uende uwanjani, mambo mengine yaende vizuri. Tunawashauri na tunawasisitiza watu walipie kadi za wanachama, watu wanunue tiketi, watu wakutane uwanjani. Mwisho wa siku burudani ndio itakuja kujieleza pale, kwa sababu na mashabiki tukishajiwekea ile mentality ya kwenda uwanjani moja kwa moja, hata wachezaji wenyewe wanaona kama kweli hawa tuko pamoja nao, kwa nao wanajitoa kwa moyo wao wote, ili mwisho wa siku tupate kilicho bora na wapate kilicho bora, furaha ije kwetu na ushindi uende klabuni.
The Bluetooth device is connected successfully.